Mechi ilikuwa nzuri, nafikiri kila mtu aliona. Tunacheza vibaya first half, second half tumerectify makosa, na first half tulihukumiwa nafikiri na makosa ya mtu mmoja mmoja. Timu haikuwa bado imepata ule muunganiko, tuliwapa mipira waende wakatufunge. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo of course inatoa mechi nzuri inapokutana na sisi, na sisi huwa tunawapa mechi nzuri tukikutana nao, ukifanya kosa kama lile lazima utaadhibiwa, sio mara moja, nafikiri ni mara mbili, na bado ilikuwa yakijirudia rudia. Kwa hiyo hakuna chochote unachotegemea zaidi ya adhabu kama utakutana na timu ambayo iko makini na inajua inataka nini kwenye uwanja for the time being. Kipindi cha pili tumerudi, tumetengeneza mchezo wetu, tumecheza vizuri, we gave our best na angalau tukapata goli moja tukiwazuia wasifanikiwe kufunga goli, na tulipata nafasi nyingi zaidi ambazo kama tungezitumia tungekuwa tunazungumza alternative, lakini tunawapa pongezi kwa sababu wao wamepata nafasi ya ushindi na kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini tumemind kinoma.
Pengine Young Africans walikuwa bora dhidi yenu mpaka unasema kwamba mmemind kinoma.
Hapana, ni tuligawana vipindi. Wao wamecheza vizuri kwa makosa yetu first half, wakapata magoli mawili haraka, na sisi tumecheza vizuri kwenye kipindi cha pili tukaweza kukomboa goli moja. Kwa hiyo bado kwangu ilikuwa ni 50-50 kwa kila timu ambavyo imecheza. Makosa ambayo yametuhukumu ambayo hayatoi ubora kwa timu yoyote ni makosa ya mtu mmoja mmoja. Mmeona goli la kwanza, mmeona goli la pili, na bado kulikuwa na mwendelezo wa matukio kama hayo. Kwa hiyo ni lazima tu utaadhibiwa ukifanya makosa ya dhidi ya timu kubwa ambayo again nasema kwamba wewe na wao mkikutana mnawapa watu mechi nzuri, hakuna wanacho expect zaidi ya adhabu, na ndio kilichotukuta kwenye mchezo wa leo.
Performance ya Feisal Salum leo hii amefunga tena Diarra mpaka mtangazaji akawa anasema ni kama Fei amemkodi Djigui Diarra. Ni mwendelezo wa kile ambacho huwa anakifanya siku zote Fei.
Hakuna mashaka juu ya uwezo wa Feisal Salum Abdallah, ni injini, ni gia, ni clutch, ni brake, ni kila kitu kwenye timu yetu, na amekuwa akifanya hivyo na amekuwa akitupa kile ambacho tunataka kukiona kwenye mechi zote ambazo anapewa nafasi. Hana big match, hana mechi ya kawaida, hana mechi ndogo, kila mechi yeye ni top performer, na kitu kizuri ni kwamba akiwa kwenye ardhi ya nyumbani amefunga. Ni jambo la kujivunia kwetu na ni jambo la kumfurahia kama mchezaji wetu. Sina hakika sana na idadi ya magoli ambayo ameshafungwa mpaka saizi na Feisal dhidi ya Diarra, lakini inatia moyo, inatia hamasa kuona mchezaji wa kaliba yake kila mechi ya Young Africans anakuwa kwenye wakati mzuri, mechi kubwa anakuwa kwenye wakati mzuri na anadeliver kile ambacho tunaki expect kama team. So ni ushindi mkubwa kwetu kuona mchezaji wetu nyota anafanya vizuri kwenye mechi kubwa.
Makosa ya moja moja kama ambavyo umezungumza, kuna shabiki nimezungumza naye amemtaja Fofana, amemtaja Diaby, amemtaja pia James Akaminko, ndio wanaingia kwenye haya makosa ya moja moja.
No comment, atazungumza mwalimu nafikiri. Atakuwa na majibu mazuri zaidi mwalimu.
Lakini umetazama viwango vyao pengine leo hii Yoro Diaby, lakini pia James Akaminko.
Babangu anapigana ngumi, una expect nikwambie mzee ni mnyonge? Yaani mzee Ibwe ameshikana na watu ngumi pale anakunjana, afu na mzee pigwa. Lazima mimi nitakuwa upande wa mzee wangu. Kwa hiyo collectively, I mean kama team tumecheza vizuri, ila tunajua kwamba kuna makosa ya mtu mmoja mmoja ambaye ametuhukumu na mwalimu analijua hilo. Kwa hiyo yeye ni mtu bora zaidi kuliaddress hilo.
Ni wazi kipindi cha kwanza sehemu ya kiungo kilikatika.
I don't know. Mimi sio mtu wa technical zaidi. Yeah.
Kwa nini unasema umemind kinoma?
Of course kwa sababu mechi ilikuwa 50-50 na second half ambayo tumejirekebisha tukacheza vizuri tukarudisha mchezo kwetu tukafanya baadhi ya mabadiliko, mechi ikaonekana iko kwetu. Kuna nafasi ambazo tumezitengeneza ambazo ya kwanza haikuwa goli, ya pili haikuwa goli, ya tatu haikuwa, ya nne ikaja kaza goli kwa Feisal. Baada ya Feisal tumepata nafasi zingine nafikiri tatu hivi na ambazo tungeweza kuziconvert kuwa nani, kwa hiyo kuwa goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiwa ni mtu wa mpira na unajua timu yako ina uwezo gani na quality gani, lazima umind.
Hashim, kwa Yanga ulivyotazama wachezaji wake, nani alikuwa mwiba leo hasa sana sana pale wachezaji wa Yanga?
Nobody. Wamecheza kama timu. Timu yao nzima imecheza vizuri, so ukiwa unapenda mpira, unafuatilia mpira, lazima utajua kwamba team collectively inakupa kitu gani.
Kuna ambaye alikuwa
Kwa mfano, hatuna star sisi wa maana kwenye timu yetu kama Ibenge. Ibenge angeweza kucheza mechi mwenyewe akamaliza. Ndio star mkubwa wa timu Afrika, nje ya Afrika anajulikana. Lakini tungeamua kwamba Ibenge mwenyewe umalize mechi, angeweza kumaliza mechi? Lazima uwe nao wale 11. So kwangu mimi nafikiri tulicheza na Young Africans, muunganiko wao, namna ambavyo walijituma, tuzuie, tushambulie, tukabe, tucheze, ndio kitu pekee ambacho kilikuwa mwiba leo.
Ulizungumza kwamba mtaenda kuulizana maswali kwamba ilikuwaje ikapatikana suluhu pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Watu waambie, pengine imefahamika sasa nani ambaye ndiye mbabe.
Sidhani kama majibu ya ile sare yamepatikana.
Bado.
Bado, kwa sababu timu hizi mbili zimegawana vipindi. Wenzetu wao wamekuwa wazuri zaidi kukitumia kipindi chao kwenye makosa ambayo tumeyafanya. Sisi la kwetu tumelitafuta, limetafutwa kweli kweli, la kwao ni kama lilidondokea. Lakini mechi ya leo nafikiri majibu zaidi atakuwa nayo mwalimu mwenyewe kwamba ilikuwaje, sare ilipatikanaje ile, leo imekuwaje. Na kama mnakumbuka vizuri, nilisema mechi ya leo haitaenda dakika 90, labda wao au sisi. Nilisema hicho kitu. Kwa hiyo ilikuwa open play, ndio maana kilichotokea kimetokea and hatuna mtu ambaye tunamlaumu.
Bado mnaendelea kufurahia kukutana na hizi timu.
Of course, ili uwe mkubwa lazima ucheze na timu ambazo zinaitwa kubwa.
Hongereni kwa kufanikiwa kutinga hatua ya fainali mbele ya Azam FC. Tuambie, mechi imekuwa ngumu kiasi gani, lakini kucheza mechi za mtoano mara mbili mfululizo kuna ugumu gani?
Nadhani cha muhimu hatua ambayo tumefikia ni hatua ya mtoano kwa hiyo, na ukiangalia timu ambayo tumekutana nayo uwezo wao uko juu. Yaani hapo kikubwa ilikuwa tunatakiwa tuhakikishe tuna maintain, kwa sababu ukiangalia tunataka kucheza mechi mfululizo nzito, umeona. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa kufanya katika mchezo wa leo ni kuhakikisha tunapata ushindi kwa kadri ambavyo tunaweza. Yaani ilikuwa leo sio mechi ya kusema sijui una relax kwa sababu una mechi ngumu mfululizo kama ulivyosema, lakini kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunashinda na ndio kitu ambacho tumekifanya katika mechi ya leo.
Kwenda fainali mara ya pili mfululizo, msimu uliopita mlikuwa mabingwa. Hii inawapa alert kwamba mnatakiwa pia kwenda kutetea kombe lenu.
Ukizingatia sisi ndio watetezi, kwa hiyo lazima tutetee, na namna ya kutetea ubingwa ni maana yake kuperform vizuri na kushinda mechi ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na nawapongeza wachezaji wenzangu leo tumeweza kufanya kazi ambayo ilikuwa ni ngumu, tumemaliza salama na tupo katika hatua ya fainali. Kwa hiyo tunasubiri mechi itakao kuja, tutajipanga na kwa plani za mwalimu tutaona namna ya kufanya ili tuweze kupata ushindi na tuweze kutetea ubingwa wetu.
Kwa kipimo cha mechi hii, mpinzani yoyote aje kati ya wale wanaocheza nusu fainali kesho, Simba na Mlandege?
Sasa ukishafika fainali yoyote anayekuja nakutana naye, haina haja ya kuchagua kwa sababu tushaingiza mguu mmoja. Kwa hiyo haina haja ya kuchagua mtu yoyote. Alafu fainali ni fainali, haimaanishi.
Hongereni kwa kufanikiwa kutinga hatua ya fainali mbele ya Azam FC. Tuambie, mechi imekuwa ngumu kiasi gani, lakini kucheza mechi za mtoano mara mbili mfululizo kuna ugumu gani?
Nadhani cha muhimu hatua ambayo tumefikia ni hatua ya mtoano kwa hiyo, na ukiangalia timu ambayo tumekutana nayo uwezo wao uko juu. Yaani hapo kikubwa ilikuwa tunatakiwa tuhakikishe tuna maintain, kwa sababu ukiangalia tunataka kucheza mechi mfululizo nzito, umeona. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa kufanya katika mchezo wa leo ni kuhakikisha tunapata ushindi kwa kadri ambavyo tunaweza. Yaani ilikuwa leo sio mechi ya kusema sijui una relax kwa sababu una mechi ngumu mfululizo kama ulivyosema, lakini kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunashinda na ndio kitu ambacho tumekifanya katika mechi ya leo.
Kwenda fainali mara ya pili mfululizo, msimu uliopita mlikuwa mabingwa. Hii inawapa alert kwamba mnatakiwa pia kwenda kutetea kombe lenu.
Ukizingatia sisi ndio watetezi, kwa hiyo lazima tutetee, na namna ya kutetea ubingwa ni maana yake kuperform vizuri na kushinda mechi ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na nawapongeza wachezaji wenzangu leo tumeweza kufanya kazi ambayo ilikuwa ni ngumu, tumemaliza salama na tupo katika hatua ya fainali. Kwa hiyo tunasubiri mechi itakao kuja, tutajipanga na kwa plani za mwalimu tutaona namna ya kufanya ili tuweze kupata ushindi na tuweze kutetea ubingwa wetu.
Kwa kipimo cha mechi hii, mpinzani yoyote aje kati ya wale wanaocheza nusu fainali kesho, Simba na Mlandege?
Sasa ukishafika fainali yoyote